Sana mwana michezo, hapa ni Cawabe Media, tunazungumza taarifa za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Mereto Abu Bakri na Juma Abu Bakri, hapa niko na mchambuzi IG Camavinga. Bonjour.
Bonjour.
Ça va bien?
Ça va bien, merci.
Ah, kumbe kipo kidogo na Kifaransa.
Eh, kipo Kifrench kipo hapa shehe wangu.
Burudani kabisa.
Yeah.
Tuanze hapo hapo moja kwa moja. Waarabu wanakwambia taal, muda unafika, muda umetaradadi.
Yeah.
Kesho ndio siku yenyewe ya dabi ya Kariakoo, ambapo hapo jana wametangazwa waamuzi wa mchezo huu wa dabi ya Kariakoo, na match commissioner ni Salim Omar Singano kutokea Tanga, referee ni Amin Mohamed Amin Omar kutokea Egypt.
Yeah.
Assistant referee nambari 1 Mahmoud Ahmed Abu El Regal kutokea Egypt. Assistant referee nambari 2 ni Samir Gamal Saad Mohamed kutokea Egypt. First official ni Ahmed Mahrous kutokea Egypt. Referee assessor ni Al Mohamed kutokea Somalia. Benjamin Mkapa venue inafanyika majira ya saa 11 kamili za jioni. Hapa match commissioner tu ndo anatokea Tanzania, Salim Omar Singano.
Tanzania kutoka Tanga.
Marefari wanatokea Misri pamoja na referee assessor anatokea Somalia. Namaanisha nini kwenye hii dabi ya Kariakoo?
Pengine hii dabi ya Kariakoo, dabi ambayo inaenda kuweka historia kubwa sana kuchezeshwa na marefa ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Unakuja unaangalia hapo marefa wote wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania, kasoro tu Faith Official ambaye anatokea Tanga.
Kasoro match commissioner.
Kasoro match commissioner ambaye anatokea Tanga. Sasa unakuja unaangalia kuwa ni dabi ambayo ya msisimko kiaina gani mpaka wameamua kuchukua waamuzi kuwaleta hapa kuchezesha. Kwa hiyo kwangu mimi tukianza kiengo hiyo kuchukua waamuzi wa nje ambao watakuwa na kosti kubwa kuja kuwaleta wachezeshe mchezo mmoja, hiyo yote inaonyesha ukubwa na msisimko wa mchezo huu, mchezo wa dabi ya Kariakoo namba 5 kwa ubora barani Afrika. Cha kwangu hicho kwa upande wa waamuzi mpaka kuja kuwachukua waamuzi wa nje inakuashiria ni mchezo mkubwa ambao watu wengi sana inakuwa inawaumiza, hususan maamuzi yanakuwa yanaumiza sana watu wengi. Ndio maana mpaka bodi ya ligi kushirikiana na mamlaka ya soka letu TFF wakaamua kwenda nje kutafuta marefali ambao wanakuwa na ubora ili kuja kuchezesha mchezo na hata zile kelele kuzipunguza kwa asilimia kubwa sana. Hii mimi naona kutokana na zile kelele za waamuzi kulalamikiwa kwenye michezo mikubwa kama hii, sasa wameamua kwenda kubadilisha, kuchanga karata yako kwa karata au nyingine, kuleta waamuzi kutoka nje ili kuona kama wale waamuzi kutoka nje wataweza wakaziba lile gepo ambalo limekuwa likiachwa na waamuzi kutoka ndani.
Sawa, kwa tafsiri hii, kwani waamuzi wetu hawachezeshi vizuri?
Sasa hapo ina depend. Unakuja unaangalia kwangu mimi cha kwanza. Taarifa inatoka jana ya juu ya hawa waamuzi, nikajiuliza maswali, ni kanuni ipi imetumika kuwaleta waamuzi kuja kuchezesha mchezo mmoja tu na mchezo wa dabi ya Kariakoo? Kanuni ipi imetumika? Na nikajiuliza maswali mengi sana. Kama tunaleta waamuzi kutoka nje, je, waamuzi wetu wa ndani hapa hatuamini kiasi hicho? Na hata kama hatuamini, kwa nini michezo mingine wanachezesha ya ligi kuu NBC? Kwa nini huu mchezo wa Simba na Yanga alete waamuzi kutoka nje? Why na michezo hii mingine wasilete waamuzi kutoka nje? Kutokana na yote hii daraja moja na ni ligi ambayo ni vilabu ambavyo vinashiriki kwenye ligi moja. Kwa hiyo mimi nikaa najiuliza maswali ambayo kanuni imetumika kanuni ipi kuwaleta waamuzi kutoka nje, na hata kama kanuni iliyotumika, je, waamuzi wetu wa ndani ambao tunataka tuwazalishe ili wafike kwenye viwango vya FIFA kwenda kuchezesha mechi kama tulivyomuona sasa hivi Arajiga anapewa mechi kubwa anachezesha na beji ya FIFA. Tuwazalishe kwenye mechi kubwa kama hizi, kwenye mechi kubwa kama hizi tunaleta waamuzi ambao tayari wale advance. Kwa hiyo sisi tutabaki kuwa watu wa mwisho. Kwa hiyo mimi nimekuwa najiuliza maswali Abu, sijapata majibu mpaka sasa hivi.
Sawa. Sasa tukiangalia vizuri hapa katika hawa waamuzi ambao wameitwa, niliona kuna moja kati ya interview ilikuwa imesambaa pia, moja kati ya shabiki wa Simba alisema kwamba kama anataka tucheze dabi watuletee waamuzi kutokea Ulaya huko nje ya Tanzania. Ni kama vile bodi ya ligi wanataka kubalance mzani, kila timu kuitimizia matakwa yake ambayo wanayoitaka.
Yeah, hilo lilikuwa ni tako la Simba Sport Club kuletea waamuzi kutoka nje kuja kucheza mchezo, no doubt. Hamna kupepesa macho kwenye hilo. Unakuja unaangalia kutokana na maamuzi mengi ambayo yamekuwa akiwanyonga Simba kwenye mchezo wa Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo, unaangalia asilimia kubwa Simba Sport Club amekuwa akinyongwa na maamuzi. So kama ananyongwa na maamuzi akapeleka malalamiko kwenye michezo hii mikubwa, inabidi aletee waamuzi kutoka nje, na unaona bodi ya ligi wamelitimiza. Kwa hiyo hiyo ni moja kwa moja ilikuwa ni toka la Simba Sport Club kuletea waamuzi kutoka nje ambao wenyewe wanaamini waamuzi kutoka nje wanasema kutafsiri sheria 17 hatomshinda sana kutokana na waamuzi kutoka ndani. Kwa hiyo unakuja naangalia hata mchezo ambao walipoteza dhidi ya Young Africans goli 1-0, unaona malalamiko mengi sana yalikuwa ni kwa mwamuzi ambao walipewa dhamana kuendelea ya kutafsiri sheria 17 za soka. Hiyo ni yani hili ni wasemaga ni malalamiko na amefanyiwa kazi sana ya Simba Sport Club kuleta waamuzi kutoka nje. Kwa hiyo hapa kilichobakia ni wenyewe kuthibitisha kama mchezo atacheza au la, manake kila timu imefanywa favor. Unaangalia Young Africans kwenye matakwa yao yale yametimizwa kwa asilimia 60 mpaka 70, Simba Sport Club naye the same pia vile vile. Kwa hiyo kilichobakia waamuzi umeletwa nje, je, una quality, una ubora wa kupata matokeo dhidi ya mpinzani wako? Kile ndio kitachoenda kuamua. Hata kama mwamuzi angetoka EPL angekuja kucheza, kama una quality hauna quality tu, hauna quality tu. Kama una quality, hata mwamuzi atoke kule Nangwanda sijaona aje achezeshe mchezo, utapata matokeo tu. Kitu ambacho kinachomata ni quality ya timu yako na jinsi gani ambavyo umejipanga kwenda kukabiliana na mpinzani wako.
Sawa, hizi ni baadhi ya rekodi za muamuzi ambaye anakwenda Amin Omar ambaye anakwenda kusimamia sheria 17 za soka, ambapo alichezesha baadhi ya michezo kwa timu zetu za hapa nyumbani kuhusika. Nazungumzia Taifa Stars dhidi ya DRC Congo, mechi ilimalizika kwa sare ya 0-0. Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, mechi ilikamilika kwa sare ya 0-0. Ile Young Africans akiwa Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa ya.
Horoya akiwa nyumbani dhidi ya Simba Sports Club, Horoya alishinda goli 1-0. Hizi ni baadhi tu ya takwimu za mwamuzi huyu ambaye anakwenda kurindimisha dakika 90 za kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kwa rekodi hizi tutarajie kuona maamuzi aina gani, ukizingatia ni mwamuzi pia wa kimataifa ambaye pia CAF anamtumia kwenye mechi zao mbalimbali za mashindano yao.
Ukija ukaangalia inakupa taswira, unakuja unaangalia kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo wa nyumbani, unaangalia jinsi ambavyo alivyokuwa alivyowini kutafsiri sheria 17 za soka. Hizi same pia vile vile unaangalia kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Horoya, unaangalia jinsi gani ambavyo alivyowini. Unakuja unaangalia hata kwa mchezo wa DRC Congo na Taifa Stars, unaona jinsi gani ambavyo alivyokuwa ni smart sana na mtu ambaye ana maamuzi yake yapindishi, na mtu ambaye anasimamia sana maamuzi yake na anaamini anachokifanya. Kwa hiyo kwangu mimi kwa mwamuzi no doubt, kutokana na michezo ambayo amechezesha, na pia at the same pia vile vile sisi tumemuona akichezesha michezo kadhaa ya kimataifa, na hao hao ambao wanaenda kuchezeshwa naye ndio ameshawahi kuchezeshwa naye tena pia vile vile, wawili anaenda kukutana naye, anaenda kutafsiri sheria 17 za soka. Pia ameshawahi kuwachezesha kwenye michezo tofauti tofauti ya CAF Champions League, ameshawahi kuwachezesha. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo maamuzi ambavyo alivyokuwa smart, na hata unaangalia maamuzi yake mengi, sio mtu wa kupinda pinda na mtu aendeshi kwa hisia. Kwa hiyo kwangu mimi kwa masuala ya mwamuzi naona mwarobaini umepatikana. Je, una quality?
Hii ni kama inashusha thamani ya waamuzi wa ligi kuu ya NBC. Ni kama vile mtu akiwa nje ya duara anaweza akasema kwamba hii ni kwa vile dabi, wameogopa labda kuwachezesha waamuzi wao wa ndani, huenda wakawa na ule utimu Simba na Uyanga, na ndio maana huenda pia wakawa wanapuyanga kwenye mechi baadhi ambazo anacheza Simba ama anacheza Yanga.
No, yeah.
Haioni kama inatia aibu kwenye soka letu, japokuwa hata ukienda nje ya nchi huko vitu kama hivi vinafanyika, kutoa waamuzi kutoka nchi fulani kwa ajili ya kuchezesha mchezo fulani. Lakini kwa hapa Bongo kwetu sisi na jinsi ambavyo sasa hivi soka letu Tanzania iko nafasi ya 4 kwa ubora, ligi kuu kwa ubora barani Afrika iko nafasi ya 4 nyuma ya Egypt, nyuma ya Algeria. Sasa kitu kama hichi ambacho kinakwenda kufanyika kwa waamuzi, kama inaleta taswira kwamba waamuzi wa ndani wana usimba na uyanga mwingi, na ndio maana inawezekana wakaamua kuja na waamuzi kutokea nje, especially kama hii ni mechi ambayo inakwenda kuamua bingwa wa ligi kuu.
Hapo kuna vitu viwili hapo. Kuna engo hiyo, ukija ukaangalia kwenye engo hiyo pia unakuja unaangalia kwenye Engo nyingine, engo ya kimaslahi zaidi. Unakuja unaangalia kwenye engo ambayo ya waamuzi wetu kweli wanaona kama wamevuliwa nguo, manake ukija ukaangalia na wenyewe wanapambania kufika huko hao waamuzi wanaofika, na wenyewe wanataka hata waje kutumika kwenye michezo mikubwa, hususan kwenye michezo ya CAF Champions League, hata CAF Confederation wanatumia na FIFA kwenye michezo yao mbalimbali. Michezo ipi ambayo itaweza ikakupresent wewe kuonekana ni michezo mikubwa, hususan kwenye michezo mikubwa. Ni michezo gani? Mchezo wa Simba na Yanga, miongoni mwa dabi bora, dabi namba 5 kwa ubora barani Afrika. Hiyo michezo itaweza ikakuonesha wewe upande wa pili, hata kana kwamba utaweza kupata nafasi kwa asilimia kubwa. Na hata Arajiga alichezesha vizuri kwenye michezo mikubwa, anapata michezo mikubwa, anachezesha FIFA anamuona the jinsi anavyochezesha, kiwango kinavyozidi kukua. Kwa hiyo hata waamuzi wengine walikuwa wanatamani sana hii michezo wachezeshe ili wenyewe wazidi kukua kufika vile viwango ambavyo wataweza wakatumia na FIFA. Unajua waamuzi wengi wanapenda sana wapate beji ya FIFA. Unajua kupata beji ya FIFA ni heshima kubwa ambayo unakuwa umejijengea. Kwa hiyo kwangu mimi hapa ili swala kwa engo ya waamuzi wetu, waona kama waamuzi wamevuliwa nguo kuletewa waamuzi wa nje ya mipaka ya Tanzania kuja kuchezesha mchezo mkubwa kama ule, kwa sababu wenyewe wameanza wamecheza michezo ya kawaida, wamechezesha hao kina Kayombo walikuwa wanacheza michezo ya kawaida hii ya Simba na Namungo, Simba na nani wamechezesha, kina Elsasi walikuwa wanachezesha pia. Kwa hiyo walikuwa wanatamani hata mchezo mkubwa wa Simba na Yanga wapate kuchezesha pia mchezo. Kama wameweza kuchezesha mchezo wa Simba na timu nyingine au Yanga na timu nyingine, timu ya daraja la kati, wao wasichezeshe mchezo mkubwa ambao mchezo utaenda kuwa present wenyewe kwenye viwango vya FIFA, kuona jinsi gani ambavyo na wenyewe wataweza kupata hiyo fursa. Kwa hiyo kwa engo ya kwanza hiyo waamuzi imewa disappoint kidogo. Ile sehemu hata kwa soka letu ambao sisi kama sisi tunalilia tupate waamuzi kama Arajiga hata 10 kwenye soka letu, tupate waamuzi hao. Na wapataje hao waamuzi? Na wapata waamuzi kwenye mechi kubwa, na hizo mechi kubwa hao wakicheza vizuri, akienda kuchezesha FIFA kule, viwango vinazidi kukua. Kwa hiyo hii kisoka letu tunazidi kuwanyonya waamuzi wetu sisi wenyewe, kuwafungia vioo waamuzi wetu sisi wenyewe. Engo nyingine ambayo utaweza ukasema ina maslahi, pengine huyu mwamuzi umetoka nje kuja kuchezesha, pengine wakipo Yanga kwenye mchezo wa Simba na Yanga hakutakuwa kuna kelele kubwa kana kwamba mwamuzi wa ndani akipo Yanga, hiyo itakuwa ina kelele kubwa. Ila huyo akija atakupo Yanga akacheza ndivyo sivyo, wenyewe wanaamini yule ni bora, na kwenye ubora wake akiteleza wanaamini ni ubora wake kateleza bahati mbaya. Tofauti na sisi waamuzi wetu wa ndani, mwamuzi wetu si wa ndani akiteleza tu hata kidogo wataamini ni Usimba na Uyanga. Ila huyo ambaye ni bora akiteleza hata kidogo hawataamini kama ni Usimba na Uyanga, watasema ni ajali kazini, hawatosikia kelele ya mwamuzi hata kidogo. Ila angechezesha fulani na fulani, ikatokea ile mistake na ile mistake ikamnufaisha mtu mmoja, kelele zingekuwa nyingi sana sana sana. Ila huyu kuja huyu imekuwa ni kama advantage, hata kama akipo Yanga, mimi naamini hakutokuwa kuna kelele ya mwamuzi, hata kama akichezea chini ya kiwango hakutokuwa kuna kelele hizo ya mwamuzi. Manake mashabiki wa soka na wadau wa soka wa Tanzania wanaamini kuwa huyo shabiki anayotokea kule hana Usimba na Uyanga.
Burudani kabisa. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X, tunapatikana at Cawabe Media. Bye bye, Merit Abu Bakr Mwana Juma Juma Abu Bakr, nilikuwa na IG kama Vinga Hassan Hamza. Mpaka wakati mwingine.